Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, katika mfululizo wa darsa ya tafsiri ambayo tafsiri hii ikiwa na idadi ya mashekhe mbalimbali kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, kutoka mikoani, na mimi naweza nikasema ni darsa ya kipekee ya muda mrefu. Na biidhnillahi ta'ala katika aya zetu za leo ambayo ni Sura Al-Anbiya aya ya 65 ikizungumzia kisa cha Nabiullah Ibrahim na watu wake, na ndani kuna mafunzo makubwa sana katika kisa cha Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, akiwa kama mtume wa Allah na kuweza kuwalingania watu wake, na yakajitokeza ambayo tutakayoyasoma katika darsa yetu ya leo biidhnillahi taala. Tumeona aya zilizopita Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam amevunja masanamu ambayo yanaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, akayavunja, kisha akatumia akili ya kuwavuta taratibu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akakuambia mimi sio niliyoyavunja, aliyoyavunja ni huyu mkubwa wao, muulizeni kama ataongea. Wakati amemfunga shoka kwenye shingo yake, wao wakainamisha vichwa vyao kuona kwamba huyu hawezi kuvunja, na kama hawezi kuvunja basi vipi mnamwabudu? Aya 65 Allah anasema thumma nukisu ala ruusihim, thumma nukisu ala ruusihim, kama anavyosema mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullahi alayhim, kisha wakarejea katika upotovu wao, au kisha wakarejea katika kupeana lawama, kutoku walinda waungu wao na Ibrahim. Na nukisu ni kana kwamba ilikuwa walikubali kwamba hawa hawana uwezo wa kudhuru wala kunufaisha, lakini nukis manake wakarejeshwa zile akili zao walizokuwa nazo wa kuona kwamba haya ni masanamu, baada ya kuambiwa na Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, thumma nukisu ala ruusim, kisha wakarejea katika upotovu wao, wakasema laqad alimta ma haulai yantiqun, kwani wewe hujui Ibrahim kwamba hawa hawaongei? Wewe unajua hilo. Laqad alimta, hakika unajua Ibrahim, ma haulai yantiqun, kwamba hawa hawaongei, vipi tuwaulize? Nabiullah Ibrahim akachukua hoja pale pale, qala ta'buduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum. Qala ata'buduna min duni llah, vipi mnaabudu kinyume na Allah? Kama hawaongei maana yake hawezi kuwasaidia na chochote. Na hii ni mwanadamu, ni lazima atafute kitu cha kuabudu. Katika yoyote anayesema hakuna Mungu, basi ni lazima kuna sehemu atafute ya kuabudu. Mwanadamu kaumbwa hivyo. Sasa kuna watu wanaoabudu, kuna wanaoabudu ng'ombe, kuna wanaokwenda kwenye mapango na kuabudu. Sasa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam akatumia njia ya kuwavuta. Kama huyu mnasema hawezi kuwavunja wenzake na hamwezi kumuuliza, qala ta'buduna min duni llah, vipi mnaabudu asiyekuwa Allah? Qala Nabiullah Ibrahim, afata'buduna min duni llah, vipi mnaabudu asiyekuwa Allah? Ma la yanfa'ukum shay'an, kitu ambacho au Mungu ambaye hakusaidia nyinyi na chochote, wala yadhurukum, wala hawezi kukupeni madhara. Bimaana mkimwabudu hawezi kukupeni manufaa Na mkiacha kumwabudu hawezi kuwapa na madhara. Afatabuduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an, mkimwabudu hawezi kuwapa chochote katika manufaa, na kama mtaacha kumwabudu wala yadhurukum, wala hana uwezo wa kuweza kuwadhuru na chochote. Haya ni maneno ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akifanya ihtijaj ma qaumihi, akifanya mahojiano na watu wake katika kuwavuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ufil lakum, ufil lakum, manake aibu yenu ya kuto kutumia akili. Anasema mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullah, afala tatadabbarun ma antum fi min adh-dhalal, hivi nyinyi hamtumii akili mkazingatia katika yale mliokuwa nayo katika upotovu. Uffil lakum, uffil inatumika neno sio zuri katika kumkemea mtu, katika kumfanya mtu ametumia kitu kibaya. Na ndio maana katika aya za kuwafanyia wazazi wema Allah anasema wala taqul lahuma uffin, usiwaambie uffin. Uffi ambayo inaonekana ni katika lile neno dogo la kuweza kumlaumu mtu, kama vile aibu kwako. Kwa ile uffin lakum, bimaana ni aibu kwenu kwa akili zenu mlizokuwa nazo, mkawa mnaabudu masanamu. Uffin lakum walima ta'buduna min dunillah, nyinyi wenyewe na vile mnavyoviabudu asiyekuwa Allah. Afala taqilun. Na hii hapa inaonekana aya ilivyomalizikia kuwa nyinyi hamna akili au hamtii akili, ni kwamba yoyote anayeabudu asiyekuwa Allah basi hana akili. Anayemwabudu yoyote asiyekuwa Allah akamfanya ni Mungu wake, huyu mtu ni punguani wa akili. Sababu kama angekuwa na kiumbe ambaye ameumbwa katika mgongo wa ardhi ambaye ni kiumbe bora ni mwanadamu. Hata ukiona viumbe vingine vyote vilivyomo katika mgongo wa ardhi ni wasila ya mwanadamu apate kuishi vizuri. Ukimuona simba kaumbwa, lakini mwanadamu ndiyo mtawala wa mnyama yule. Ukimuona ng'ombe kaumbwa, tumtumie tule. Walidhalika qala Allahu ta'ala wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, tukawadhalilishia. Walaqad karramna bani adam, kwa leo kukirimiwa binadamu alafu akili yake akaishusha akaanza kuabudu visivyokuwa Allah, haya ni mapungufu makubwa sana. Uffil lakum, maana ni aibu kwenu nyinyi. Walima taabuduna min dunillah, na vile mnavyoviabudu asiyekuwa Allah. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Imekuja hapa anatoa dalili mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullah alayhi katika aya Sura Al-An'am aya 83 ndio watilka hujjatuna, hizo ndio hoja zetu, atainaha Ibrahima ala qaumi, tulimpa Ibrahim kwa watu wake. Ni hoja hizi, awavute taratibu mpaka waone kwamba wao wamekosea katika kutekeleza yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, hizo ndio hoja zetu ambazo tulimpa Ibrahimu kwa watu wake. Ikatumika katika aya ya 68, qalu harriqu, na hii ndiyo inayotumika na watu ambao wenye utawala wakishindwa kwa hoja wanatumia mabavu. Qalu harriquhu, wakasema Mtieni moto, chomeni Ibrahim. Na kwa nini moto? Kwa nini situmike adhabu nyingine? Walimadha hariquhu? Wajua kusoma Qur'an, kusoma kwa mazingatio, kuna baadhi ya vitu ukijiuliza unapata majibu mazito. Kwa nini hariquhu? Na mwanachuoni vipi? Kulna hariqu, Sheikh bwana wewe hupo, mimi nauliza wanafunzi wangu. Wakaambia kwamba, wakasema kwamba hariqu, huyu ni wa kuchomwa, achomwe, atiwe moto. Swali linakuja, kwa nini moto? Kwa nini situmike adhabu nyingine? Jamani, adhabu ya moto ndio adhabu ya mwisho. Huyu sio wa kutumia adhabu ndogo. Adhabu ya moto ndio adhabu ya mwisho, kwa sababu kwanza anakufa taratibu, lakini pia tunammaliza. Ukimpiga mtu utampiga, baadaye atauguza vidonda, atapona. Lakini moto hichi ni kifo. Kwa hiyo atakutumia adhabu ya mwisho kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasallam. Na hapa jamani, nataka tujifunze kwamba waja wema wanapata shida sana. Waja wema katika ardhi ya Allah wanapata shida sana, na wala mgongo wa ardhi sio sehemu yao ya furaha, kwa sababu ikiwa mitume wa Allah kama Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ibrahim ni katika mitume bora. Hebu angalia, utaswali swala gani wewe usimtaje Nabiullah Ibrahim? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Bali Imamu Shafi rahmatullahi alayhi anaona kwamba sala ni batili kama hujasoma hii salatu ala nabi. Maimamu wengine sema sio lazima sana, lakini Imamu Shafi anaona salatu Ibrahimia hii ni lazima. Qalu harriquhu, asema mtieni moto, mchomeni. Wansuru alihatakum, mnusuru waungu wenu. Kuna kisa cha ajabu hapa. Kuna vijana wawili, baba yao alikuwa anaabudu masanamu Madina. Watoto vijana wameslimu, tumfanyaje mpaka baba aingie kwenye Uislamu? Ikiingia usiku, wanachukua ile sanamu, wanalitoa, wanalipeleka katika sehemu ya mazbala, sehemu ya kutupa taka. Baba akiamka asubuhi, kabla hajatoka, atakapite kwenye sanamu aabudu ndo atoke, halioni. Akahangaika akahangaika mpaka huko kuulizia, akaambiwa tumelikuta kwenye dampo. Kaenda akalichukua, akalikosha, akalivisha nguo, akarudisha nyumbani. Fika nyumbani kaliweka. Usiku kulipoingia usiku, ambia Mungu wangu, leo kama namjua anayekufanya hivi mimi ningempa adhabu nzito sana, lakini asijaribu leo. Akalala macho, watoto na baba akalala, wakamchukua tena kama mara tatu hivi. Mara ya mwisho akamfunga na mzoga wa mbwa. Baba sikio nakulikuta sanamu limefungwa na mzoga wa mbwa, na ilikuwa amelilaza na panga, atakayekuja panga hili jinusuru. Sababu kama ingelikuwa ni mimi namuona tu, mimi ningemkata kata vipande. Akamwambia, wewe kweli wewe sio Mungu wewe kabisa ya. Wakubalije kila siku kutupa kwenye dampo? Leo umefungwa na mzoga wa mbwa hata kujifungua. Akaliacha, ikawa ni mwanzo kuingia kwenye Uislamu. Huyu sahabi mzee alikufa vita vya Uhud, kufa mtu mzima sana. Msameheni watu wa kuanzia miaka kadhaa hiyo, akiwa hajashika Uislamu, ameshika mila, ni vigumu kumtoa, ila taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu harriqu, kasema mchomeni, wansuru alihatakum, mnusuru waungu wenu. Waungu ndio wanusuru watu, lakini waungu watakiwa wanusuriwe. In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi mtafanya hivyo, kama waona mfanye ili muweze kupata ushindi, mchomeni huyo. Na utakuta hablul mashnaka Sehemu ya vitanzi wamepelekwa waja wa Mwenyezi Mungu wengi. Maeneo ya vita, viwanja vya vita vya shahada wamekufa wengi. Jela wamekufa wengi. Na jela kama utasema kwamba utakuta waja wema wamepita wengi. Nabiullah Yusuf kaingia jela kwa tuhuma ambayo wala na wenyewe fika wanajua kwamba wamemdhulumu. Na sio kila ambaye yuko uraiani basi kwamba hana ni bari. Kuna watu wamefungwa miaka mingi lakini hawakuwa na makosa. Inawezekana ima hakimu hakujua au inawezekana alijua na mdhulumu. Inasemekana zilikusanywa kuni zaidi ya mwezi, mpaka alikuwa mwanamke akiwa mgonjwa anaweka nadhiri hasa kwamba ya Rabbi, natoa kuni zangu hizi unipe afya njema. Ambaye ana ujauzito, ya Rabbi, na mimi Mungu wangu, na mimi natoa kuni hizi nizae mtoto mwema, nizae salama. Kwa wale watu wanatoa huku wakitaraji kwamba hawa waungu wao wataondoshea shida zao. Mwezi mzima watu wanakusanya kuni. Anasema mmoja katika baadhi ya ulama, anasema sidhani kama kulikusanywa moto mkali wenye kuni nyingi kama aliyokusanywa Ibrahimu. Mtu mmoja, lakini hasira zilizokuwa nazo wanakusanya moto mwingi sana. Na moto waliukusanya, kuni walikusanya mpaka ulipofikia moto mkali, mpaka wasema ile ndege ilikuwa wakiruka eneo la karibu wanakufa, wanaanguka, wavuke. Ndege angani akipita eneo la karibu na moto kule anaanguka, anakufa. Na hii ni kuonesha watu waovu wanachuki sana waja wema, sababu ilikuwa ni kama ni kumuua, kwa anamuua katika njia nyepesi tu. Qalu harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Wakawasha moto, moto akatoa na uwasha, wakashindwa kumtia Ibrahimu kwenye moto, sababu moto umeshatiwa mafuta unawaka. Nani atakayempeleka pale? Hakuna anayeweza. Walisahau watamtiaje kwenye moto kabla moto hawaja uwasha. Tuwashe moto alafu ndio tumpeleke. Moto umetiwa mafuta umelipuka, Ibrahim bado yuko nje, ameshamfunga nyororo, lakini watampelekaje? Na wenyewe watakao mtupe katikati ya zile kuni. Kuna mmoja hata wanachuoni wamejitahidi kumtaja mpaka jina, anasema alikuwa ni Mfursi huyu, baadhi yao wakamtaja mpaka jina, akasema huyu mtengezeeni manjanik, mnamweka alafu mnamrusha, yani ni kama ala ya kuweza kushikwa na watu hivi, akawa amewekwa katikati, anabembezwa alafu huyo anarushwa. Na fikra hii alikuja nayo Ibilisi, aambia huyo asije huyu atawashinda huyu, kwa leo niwasaidie. Wajua katika viumbe ambao wana akili mno ya kupoteza viumbe ni Ibilisi. Na ndio maana hata we usipopambana naye ukajiona kama upo salama, atakushinda tu. Hata anasema mwanachuoni Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, Ibilisi ikiwa alimtoa Adam peponi, yuko ndani ya pepo na alimtoa, wewe hujaingia, ataka usiingie atashindwa. Kuna kiumbe alikuwa peponi na akamtoa, wewe uko nje ya pepo, atashindwa kwamba usiingie. Lakini huyo aliotolewa alikuwa mtume na alimtoa, wewe ni wa kawaida utaingia. Yaani ataka akupe picha kwamba wewe una ugomvi mkubwa na huyu kiumbe sana. Alafu Adam aliambiwa tu wala taqraba hadhihi shajara, mti mmoja tu, na huo huo aliambiwa na aliweza kumfanya mpaka akala. Wewe una wala taqraba nyingi ardhini unazo nyingi wewe. Wana mtihani wetu ni mkubwa zaidi sisi. Pale akaona huyu tayari washashindwa, akavaa vazi La kiumbe, ndo akamuelezea huyu mfanyeni hivi, ndo akatupwa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu. Wakati anatupwa Nabiullah Ibrahim, kabla hajafika katika moto, anakuja Jibril anamwambia, ya Ibrahim, alaka haja? Ibrahim, wahitaji chochote kwangu mimi? Qala amma minka fala, kwako sihitaji chochote. Amma min Allahi fabala, ama kwa Mwenyezi Mungu ndio. Na hapo ndio waja wema walivyoshikana na Allah. Mimi najua kama mimi na wewe ungesema nisaidie kabisa yani. Jibril kiumbe mkubwa, malaika wa Allah mkubwa Jibril alayhi salatu wassalam. Alam yaqul Allahu azza wa jalla wa laqad ra'ahu bil ufuq al mubin law 600 janah qad sadda al ufuq, mbawa 600 kaziba mashariki na magharibi. Jibril alayhi mkubwa katika malaika wakubwa wa Allah ni Jibril alayhi salatu wassalam. Anakujia kama hivyo, halaka haja, una jambo wahitaji? Ambia la. Ama minka fala, kwako sihitaji kitu. Amma min Allah fabala, kwa Allah ndio. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ndiye atakayenitosha mimi na ndiyo tegemezi la mwenye kuwakilishwa na mambo yote. Hasbi Allah. Kaisema Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, kaisema mtume na masahaba walipoambiwa inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum faqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su. Ni neno zito ambalo lilisema Nabiullah Ibrahim na akalisema mtume na masahabi. Walipolisema Allah akasema fanqalabu bi ni'matin min Allah, wakarejea na neema na Mwenyezi Mungu, lam yamsasuhum su, hawakupatwa hatwa na baya hata moja. Qalu harriquhu wansuru aliyatakum. Na hapa watu wenye nguvu huwa wanatumia adhabu nzito kuwaua viumbe wa Allah waja wema. Wansuru alihatakum, mnusuru waungu wenu, in kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi ni wenye kufanya. Malaika wa mvua ilikuwa asubiria tu ya Rabbi, alijua ataamrishwa yeye tu, mimi ndiye sababu mimi ndo maji. Kwa ni kuamrisha mvua kali kwa muda mdogo tu, Nabiullah Ibrahim atakuwa yuko ndani ya salama. Lakini mvua mpaka ije inyeshe moto uzimike, itakuwa ameungua Nabiullah Ibrahim, hata kama itakuwa sio kifo, lakini itakuwa kaungua. Lakini malaika wa upepo alitegemea yeye ndo atakayeamrishwa, leta upepo mwingi uzimike tu ule moto. Kila malaika ambaye alikuwa amepewa majukumu fulani katika ardhi alikuwa asubiria tu amri ya Allah, lakini amri ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kubwa zaidi kuliko ya malaika. Qulna ya naru kuni barda, tukawaambia yeye moto, ya narun. Na hapa mwanadamu, hii aya inatufunza kutegemea sababu. Kwanza mtegemea Allah, sababu wakati mwingine zinaweza zikawa zikasimama zisifanye kazi. Qulna ya naru, tukawaambia ye moto, kuni barda, kuwa baridi. Wanasema baadhi ya ulama, Mwenyezi Mungu aliposema ya naru kuni barda, moto wa dunia ulisimama wote, sababu haukujua umeamrishwa moto gani uwe baridi. Kwa hiyo mioto kama itajuzu jamaa hii, lakini mioto hii ipo shekhe wangu au haipo? Ya mioto haipo hiyo. Haya. Kwa hiyo moto wote duniani ukasimama, moto wote duniani ukasimama kama hufanyi kazi. Ya naru, nao unasikiza, kuni barda, kuwa baridi. Moto ukaacha kuwa na joto ukawa na baridi. Wanasema kama Allah angesema barda, basi Nabii Allah pia angekufa na baridi. Lakini bardan wa salama, baridi tena baridi ya amani.
Ala Ibrahim, kwa Ibrahim. Na hapa ndio wakasema moto mwingine ukaanza kufanya kazi, kwa sababu kwamba ni moto maalum. Ya naru kuni barda wa salama ala Ibrahim. Wanasema lau kama kuna mtu alikuwa anapika siku ile, basi kile chakula kisingeiva. Mpaka moto ulipojua kwamba ni moto maalum ndio ukaanza kufanya kazi, ule ukasimama. Kuni bardan wa salama, baridi alafu ya amani, ala Ibrahim. Alafu angalia Mwenyezi Mungu anavyompenda mtume wake, sababu hapa ilikuwa angesema qulna ya naru kuni bardan wa salama alayhi, ingekuwa yatosha. Moto kuwa baridi na amani juu yake, lakini ala Ibrahim, ala Ibrahim. Hii kutajwa jina hapa ni madhi wa thanaa, ni kutajwa vizuri na kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu sehemu ambayo dhamiri inaweza kaingia ukaleta ismu dhahir, kuna hikma kubwa sana. Qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Sijui ladha mmesikia jamani, hapa pana ladha kwenye aya kabisa. Qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Ibrahim alayhi salatu wasalam yuko ndani ya moto pale. Kuna baadhi ya wanaochuoni sema alikaa siku nyingi sana. Mimi naogopa hata kuwaambia, wasema kuna watu walisema alikaa ndani ya siku 40 mpaka siku 50 moto unawaka. Baadhi yao kidogo wametoa jawabu la kama linaendana endana, sema alikaa wiki moja. Ule moto uliwaka wiki nzima. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam aliulizwa, hebu tuambie siku zako za pale kwenye moto zilikuwaje? Akasema, wallahi sijaishi siku zenye furaha kama siku zile, natamani nisingetoka. Ndio ningebaki mule mule. Na mara nyingi sana ukiangalia viumbe ambao kuna kitu fulani alikifanya kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anaingiza raha ya ajabu sana. Ngoja nikupe baadhi ya matukio mawili. Tukio la Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, alipoambiwa akalale kwenye kitanda cha mtume wa Mwenyezi Mungu usiku, mtume anahama, kisha akafunikwa nguo ya mtume sallallahu alaihi wasallam ili washirikina wajue kwamba yule pale ni Muhammad, akitoka twamuua. Sasa akaambiwa, Ali, ulipata usingizi kweli? Waja umelala kitanda cha mtu ambaye anataka kuuliwa, alafu umefunikwa nguo yake. Yaani watu wanakulia, watafuta sababu tu, watafuta njia ya kuue. Ulilala kweli? Asema sijalala usingizi naumatan haniya min dhalika alyawm, tangu nizaliwe, tangu niumbwe, sijalala usingizi mnono kama ule, na utamani sasa hivi. Kwa nini? Ni sehemu maalumu ile Mwenyezi Mungu anaingiza rahma zake na fadhila zake. Hudhaifa bin Yaman alipotumwa vita vya Khandaq, akamwambia man yatini bi khabari qaum, naye atakaniletea habari za watu. Akaenda yeye. Alipoenda, aliporudi, mtume alikuwa anasali, asema akaniangushia shuka, alikuwa na shuka ndefu, akaniangushia nikajifunika. Akamwambia Hudhaifa, vipi? Asema wallahi sijalala usingizi mnono kama siku ile mtume aliponifunika na nguo yake. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim, sijaishi maisha mazuri yenye furaha kama masiku niliokuwa ndani ya moto wiki moja, au unasema siku 40 mpaka siku 50. Siku 50 moto mkali sana. Allah anasema waraju bihi kaida faj'alnahum al-akhsarin. Imekuja hadithi hapa ambayo ameitaja qala Qatada lam yati yawma idhin dabbatun illa atfat alayhi nar, wanyama wote walikusanyika kuja kumnusuru Nabiullah Ibrahim, wote walikuwa wanajitahidi kuzima moto, illa alwaza, isipokuwa mjusi kafiri. Mjusi kafiri alikuwa Anapuliza moto. Ndege ilikuwa anakuja maji yake machache kwenye mdomo juu kwa anasema anamwaga, afu anarudi na kuchukua mengine. Sasa anasema anaondosha hoja, Mwenyezi Mungu asije akamwadhibu kwamba kuna kiumbe adhibiwa mja mwema, afu anaona lile tukio alafu hakufanya lolote. Maji ya ndege atafanya nini? Na hapa ni kuonesha kwamba mtu afanye kila anachokiweza. Mjusi anaambiwa wewe, hiyo moto unavyowaka, sema na mimi nafanya hivi nisije nikabeba lawama kwamba wakati anachomwa mimi nilifanya nini. Ndio na Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, muueni huyu popote mtakapomuona muueni. Mjusi kafiri kumuua unapata thawabu. Hata siku moja waliingia kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala, baadhi ya tabi'i, wakakuta kuna kajimkuki kijidogo. Akamwambia mama, ni cha nini? Sema hichi ni cha kuua mjusi kafiri. Nyumbani kwake kuna kajimkuki kidogo. Sheikh sema baba ukanunua hicho na ukakiweka. Kimoto mtandika nacho. Kijidogo. Na ila katika jambo la mafunzo ya ajabu, atakayempiga kwa mara ya kwanza tu akimuua, basi ana thawabu zilizo kamili kabisa. Atakayemuua mara mbili ndio akafa, thawabu zinapungua. Mara tatu zinapungua, ukimpiga mara nne zinapungua. Na hapa inaonekana subhanallah uadilifu wa Uislamu. Unajua kwa nini akipiga mara ya kwanza anapata thawabu nyingi? Hujamtesa. Hata kama ni mnyama auliwe, lakini huyo ambaye ni pia pap ameshakufa apata thawabu nyingi sababu hajamtesa. Lakini unapiga pap hajakufa, tap hajakufa, thawabu zinapungua sababu unamtesa. Na ndio maana katika vita hata Allah sema fadhribu fawqa al-anaq, sababu mtu anakufa haraka, kata shingo, thawabu zinakuwa nyingi. Ni kiumbe auawa, lakini usimtese. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, waraju bi kaida, wakakusudia kufanya vitimbi, wakakusudia kufanya uovu. Waja'alnahum al-asfalin al-akhsarin, tukawafanya wao ndio ambao wenye kupata hasara zaidi. Ja'alnahum al-akhsarin, tukawafanya wao ni wenye kushindwa. Waraju bi kaidai ay al-maghlubina, hao wenye kushindwa wakataka kufanya vitimbi. Faja'alnahum al-akhsarin, tukawafanya wao ndio wenye kupata hasara. Aya inayofuata asema wanajainahu wa Luta, tukamwokoa yeye. Nani? Nabiullah Ibrahim. Dhamiri inarudi kwa aliye karibu zaidi hapo. Wanajainahu, man huwa Ibrahim, tukamwokoa. Nani aliyomwokoa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Luta, na Lutu pia tukamwokoa. Ila al-ardhi allati barakna, tukawapeleka kwenye ardhi iliyobarikiwa. Ardhi iliyobarikiwa ni ardhi ya wapi? Ardhi ya Sham. Ardhi ya Sham. Ila al-ardhi, katika ardhi allati, ardhi ambayo barakna fiha, ambayo tumeibariki, lilalamin, kwa viumbe wote. Nao ni ardhi ya Sham ambayo ndani yake ndio inaonekana Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alihama akielekea huko. Wahabna lahu Ishaqa, na tukamtunuku yeye, tukampa bure. Hiba ni kupewa kitu bila ya juhudi. Wahabna lahu, tukamtunuku yeye Ishaqa, tukamtunuku mtoto ambaye anaitwa Ishaqa, wa Yaquba, na mwingine akiitwa Yaqub nafila, tukampa watoto wa ziada manake. Wa kullan, na wote, ja'alna salihin, tuliwajalia walikuwa wema. Naomba Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tupe watoto wema.
Wahabna lahu Ishaqa, tukamtunuku Nabiullah Ibrahim, tukampa Ishaqa wa Yaquba nafila, tukampa Yaqub na Ishaqa nafila, watoto wa ziada. Wa kullan, na wote ja'alna salihin, tuliwafanya wakiwa wema. Na sio wema tu, waja'alnahum aimma, tukawafanya ni viongozi. Tukawafanya ni viongozi. Sisi sasa hivi twachelewa, kuna utoto wa kuchelewa sana. Yaani mtu unamkuta ni mtu mzima lakini bado ni mtoto. Yaani twachelewa ile hisia za ukubwa. Hata shekhe wangu hapa anaweza kuwa bado ni mtoto, asemaje kweli? Au mkubwa? Juzi siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Ijumaa nilikuwa chuo kikuu chetu cha Mumu pale. Nilikuwa nazungumzia mashari tufula ya watoto, hisia za utoto ya vijana wa leo. Utakuta mtu katika sehemu muhimu anasoma, amefikia chuo, lakini bado mtoto. Mtoto, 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 mtoto kabisa. Yaani mpaka muda mwingi unapotea, gharama zinapotea nyingi, watoto wa Kiislamu wengi, lakini hatuoni kikubwa kinachofanyika. Hisia za utoto. Kuna mbegu ipo chini imefinikwa na sijui na nini, sema sijui ni sakafu, sijui nini, imefinika, kile kitakuchomoza utoto unaozuia. Yaani ja'alnahum aimma, tukawafanya hao ni viongozi. Viongozi. Huwezi kuwa kiongozi kama una hisia za utoto. Hata anasema Mwanachuoni Ibn Jarir Tabari yasema hivi, kuna mmoja katika waja wema amwambia mwanawe, mwanangu usiwe mtoto. Nimeona watoto wa miaka 60 na miaka 70. Yaani kuna mtu wa miaka 60 na miaka 70 lakini bado mtoto. Bali wakati mwingine anaweza akashika ndevu zake zikatoka na huku, lakini bado hajabalee. Zimetoka na huku, lakini kubalee bado. Kwani mtoto. Na utoto unatumaliza kwenye kipindi chetu. Vijana wa Kiislamu wana haja wapandikizwe hisia za ukubwa. Ukubwa. Yaani mpaka mtu ajihisi kwamba yeye ni mkubwa. Kuna mmoja katika baadhi ya mashekhe alikuwa anawafunza watoto kubeba hisia za ukubwa. Akaambia kila mmoja hebu atamani chochote. Akatamani, haya, akaambia haya andikeni vile mlivyovitamani. Kuna mmoja wenzake wanaandika, yeye ametulia. Akaambia mbona uandike? Akasema mimi ni mkubwa, nataka naibu wangu ndo aandike haya. Mimi nishavuka huko. Mimi niandike, mimi nishakuwa mkubwa na mimi niandike. Hey, ubebe hisia za ukubwa. Shaka yangu akasema sio mtoto, lakini wala hisia za utoto zipo maeneo mengi sana, mengi. Bali mpaka wakati ukijifanya ni mkubwa, mtu pia anaanza kukuona wajidai. Kama mimi nikisema mimi ni mkubwa, ni vizuri vibaya. Beba hisia za ukubwa ndio utafanya mambo. Mimi wakati nasoma, wakati niko Sudani, walimu wangu wananiambia mimi kwa mimi nita balozi. Balozi wa Tanzania. Nilikuwa chuoni, nilikuwa pale Sakani kwenye bweni, nilikuwa niko peke yangu Mtanzania. Naitwa balozi. Ninalotokea Tanzania mimi ndo nisimama. Na hapa ndo nilibeba hisia za ukubwa. Mpaka leo nikakaa kwenye kiti hichi. Sababu unakuzwa hivyo ubebe ukubwa. Sheikh, una hisia za ukubwa? Ndani ya nafsi kweli unazo? Nikupe mtihani. Waja'alnahum a'imma, tukawafanya wao ni viongozi. Ja'alnahum a'imma, wametajwa watoto hapa. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Ja'alnahum a'imma, tukawafanya ni viongozi.
Viongozi gani? Yahduna biamrina, wakiwaongoza watu katika jambo letu. Wa auhaina ilayhim fi'la alkhairat, tukawa tunawafunulia mambo mbalimbali ya kufanya khairi. Moja wapo iqama sala. Wewe utakuwa ni mtu wa khairi, hauna sala. Mimi nimependa, kuna kauli moja nimesikia kwa shekhe wangu Sheibani kabla sijakuja hapa, kwa naangalia angalia mtandaoni katika busati la Mtoro, kuna jambo amelisema nimelipenda sana. Asema zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake jamani, sio ya kwangu. Asema haijapatikana kuna Muislamu alikuwa hasali Madina. Yaani wewe ni Muislamu afu husali? Sababu wanafiki wenyewe walikuwa kwa msikitini, kina Ubay bin Salul. Yaani wewe ni Muislamu afu husali kabisa, ilikuwa mtu huyo hayupo. Hii ni janga jingine jipya limejitokeza katika zama zetu. Ila tu Imam Shafi, mimi bwana, na katika baadhi ya wanachuoni Imam Shafi hawa wanne namuona alikuwa ni wa kipekee sana. Ana ugavi wa ajabu ajabu sana, yani vile vigawanyo, na huu ni upeo mkubwa aliokuwa nao. Amekuja alipomtazama ambaye hasali akamwangalia, kuna yule angalau utamkuta siku ya Ijumaa akapiga koti lake yupo, baada hapo muoni tena. Kuna baada yule ambaye unimuona, kuna siku twende ukaswali muona waingia naye, lakini sala baada ya tano zakapata tatu. Jamani, ana afadhali ama hana? Ha? Ana afadhali. Akasema huyu ni Muislamu asi, kwa wale tusimuingize kwenye ukafiri huyu. Pamoja Imamu Ahmad yeye asema yote, yeye kama usali basi wewe ni kafiri moja kwa moja. Lakini Imam Shafi asema huyu ambaye anajua swala ni wajibu, basi ule ushetani tu, kuna siku mara umkuta yupo, mara kapotea, sema ni Muislamu asi. Na wallahi wallahu aalam, naona kauli hii kidogo ndio ambayo itatufanya na sisi angalau tuwemo kwamba Waislamu asi. Idhan wa iqama sala, katika hayo fi'l alkhairat, kusimamisha sala, wa itaa zaka, na kutoa zaka. Wakanu lana abidin, na walikuwa wao kwetu ni wanyenyekevu, bimaana ni wenye kufanya ibada. Wakanu lana abidin, na walikuwa kwetu ni wenye kufanya ibada, wenye kutuabudu. Ay kanu lana khashiin, walikuwa ni wanyenyekevu. La yastakbiruna an ta'atina wa ibadatina, hawafanyi kibri na taa yetu na ibada zetu. Na biidhnillahi taala, katika mfululizo wa darasa zetu za tafsiri leo itakuwa tumeishia hapa kwenye aya ya 73, na Allah akituwezesha tutakuja kukutana tena katika kesho katika aya hiyo itakayoanza mpaka tutakapokuwa tumeweza kuwekewa ratiba yetu. Wallahi niwashukuru sana, jazakumullahu khaira, salamullahi wa barakatuh.